Senior Dave TV.
Hello, my great family, Senior Dave Foundation. I'm back again with a hot banger here. Maana ya kukuja hapa ni kwa sababu niko na wageni wamenitembelea ambaye ni Joshua na bibi yake. Director, I think unaweza ukawamulika na ndio watu waweze kuwaona. So guys, maana ya kuwaita hapa studio yangu nimesema niwaite since jana niliweza kutembelea the family pale, nikapata bibi na katoto wakiuza pale kwa rodi, na nikasikia kuna maneno mawili matatu walikuwa naongelea pale, na pia nikasema ni poa because ukiangalia in our foundation we have clothes here, so nikasema pia ni poa wakuja wachague waone kama kuna nguo itamtoshea zenye tunaendelea kusapotiwa na our fans. So nikitaka tuweze kuwasikiza na ndio tujue the way we can do or the way we can help them. Yes, how are you, Joshua? Kwaje?
Niko poa, niko poa kabisa.
Uko best? Madam, kwaje?
Niko poa.
Acha nikuweke hii. Uko poa sana?
Niko poa.
Aha. Mr. Joshua, unaendeleaje?
Yes, sir. Vizuri. One thing I want to thank God because of you and your team.
Yes.
Mmekuwa wa msaada sana kwetu.
Yes.
Kuna step ambayo mmetusongesha but bado we are still struggling because hata ukiangalia ile standard yetu kulingana na health ya huyo mtoto bado inahitaji tukuwe na kitu ya kumtengeneza akuwe sawa kila siku, na kwa sababu umekuwa mfano bora kwetu, umetusaidia by the way, because ile pain yenye huyu amekuwa akiundergo kufua manguo, hiyo mauchafu ya kinyesi, at least umemtoa hiyo burden kiasi.
Kila siku, kila siku.
So we really thank God, na tumekukujia iwapo unaweza kuangalia njia ambayo unaweza kutusupport kabisa because hapo mahali penye yako ka business ndio tunakutegemea na tuwezi toa ndani tukanunua kitu kama hiyo kitanda. Unaona movement pia huyo mtoto anahitaji kitu kama wheelchair because huyu kushinda amembeba, imagine for all 7 years amekuwa akimbeba mpaka saa hii. Mwingine amekuja anatembea, but ile burden ako nayo ya kubeba mtoto, at least nilikuwa naomba tu kama your fans wanaweza kumdeliver, we are doing for him, not for us. In fact kama ni sisi wenyewe sidhani kama ungeingilia, lakini umeingilia juu ya mtoto
Na bado nawafuatilia kujua vile mtoto anaendelea.
na bado unafuatilia kujua venye mtoto anaendelea. So tulikuwa tunaomba kama mnaweza kutusaidia.
Okay.
By the way, hiyo kitu tuna feel sana mtoto akikaa katika hiyo situation na venye ule msichana alikuwa anamtreat, but sasa tumeanza kumleta at least a regain na akuwe katika stable way. So tumekuja kwako na tunaomba wewe ukaweze kuongea na watu wako, kama kuna well wishers ambao watatusupport, tutashukuru Mungu sana. Yani we are tuko desperate kabisa juu ya hiyo hali. Tunashindwa tutafanya aje, we don't have income, it is expensive kutunza huyo mtoto kulingana venye iko.
Kazi inawapelekaje?
Kazi inatupeleka vizuri, inaenda polepole juu unajua ni vitu za duka, na tishu, sabuni zinaenda kiasi kiasi, tunapata ili pale at least kidogo ya kukula. But ukiangalia, unajua kwa siku unaweza pata umepata kitu kama 200. Sasa ukiangalia situation kama ya huyo mtoto, kuna vitu zenye zimekuwa zikisukuma ni zile chakula ulinunua. Ukiangalia huyo mtoto kuna vitu zenye anazihitaji, lakini sisi hatuwezi kuwa nazo immediately.
Ni kweli.
Kuna kitu kama hii calcium yenye ya ku strengthen bone anahitaji, sisi hatuwezi kapata. Ilikuwanga anatumia weekly, but now unapata mpaka unapata uko na stress hata kazi yenyewe ukifanya.
That's why tumekuja tu kwako uone tu venye wewe unaweza tusaidia and your fans tujue.
Okay, Kitu mimi nitasema Mr. Joshua, mimi nasemanga sinanga pesa.
Yes.
Mafans wangu ndio tajiri wangu. My fans are my employers. Na mimi kitu mimi nitasema, najua mafans wana watch. In fact we have a channel called Foundation.
Yes.
Na watu wenye wana subscribe kwa hii channel si watu wote, kwa sababu pia sitaki watu wote wa subscribe. Nilisema kwa hii channel mpya, naomba tu wenye wako na ile huruma ya kusaidia. Yule mtu akiona mtu kama Joshua analia, atamsupport na anaweza taka achange maisha yake. Mi nitawaambia one thing, since hii kitu naenda kuipeleka on air, just be patient. We never know. Tunaweza enda hivyo usikie fani mmoja amejitolea na amesema atawekea hata duka, atawekea hata nini. My fans can do that. Mi kitu nitawaambia, nitakuwa na wavisit, nita make sure mpaka mtoto amepata wheelchair. I will try my best, na pia nita make sure even mmeweza kuchange hata pahali mtoto analala, ndio tuone kama maisha yetu na ya mtoto itaweza kuchange. Ni kweli? So najua mmekuwa mkipitia mashida juu nimewavisit jana nikapata madamu kiniambia pia kazi ni kama inaisha. I will talk to my fans direct niwaambie, my guys, hii roho niko nayo, naomba tu watu wawili tu wajitolee ama watatu. You just call me or just write a message, tujue venye tunaweza saidia hii familia, wasi give up, waseme hii kwa nini hivi. Mi naomba tu tuwashikilie mpaka tuache imesimama, because that is our aim. Na tukifanya hivyo Mungu atatubariki na tutaweza kuendelea kabisa, na hakuna kitu na ile kitu ile mkono hupeana, lakini lazima Mungu naye aweze kuipea. So in case you want to support them, reach out to my number 0707 967 032. Piga hiyo simu, niambie ni kuconnect na hii familia. Kama ni kitu weka hapo, I will record everything doing what you have requested for it, because we need to keep supporting them and keeping the accountability. Ndio at least kama umetuma hata tuseme umetuma hata 1 million, utataka kuona hiyo 1 million yako imefanya kazi venye ungependa. Na mimi nikifanya hivyo, nikitumiwa kama hiyo kama bridge ya kufanya hivyo, I have to do that na huta regret my fans. So mimi nawaomba, these are our family, let's support them. Anything you want to add?
Mi nataka tu kusema watusaidie at least kazi inuke inuke, cause unaona inateremka na sitaki iteremke hivyo.
Kazi inateremka.
E, naenda chini na mimi nilikuwa nataka watusaidie at least inuke ionekane hapo kuna vitu at least.
Kuna vitu. So my guys, just support this family tafadhali. Support them. Aliniambia ni only 5K arudishe stock pahali ilikuwa, ama ulisema ni how much?
Sema hivyo.
So kama uko majuu, kama uko Qatar, kama uko where, please please please, mi nimewaomba tu nikiwa nimenyenyekea. Let's do that. Mimi mkifanya hivyo nitaenda na niwaonyeshe nimefanya hivi, na pia kama hata itawezekana tupate pesa mingi ya kuwekea Joshua duka kubwa, mi naweza furahia sana. It's only 50,000 ama 100K. Tuwekee biashara kubwa, wakuwe na biashara kubwa na maisha yao itachange hivyo. Mama anakaa pale kwa kiti akinyonyesha, akiangalia katoto na maisha inasonga, si ndio guys? So Mr. Joshua, nilikuwa na vitu nilikuwa nataka hapa muweze kuchagua because tukiendelea najua mafans they will do so, they will support.
Yes, sir.
So hapa kuna nguo ziko hapa na ningeomba muweze kuchagua, Tuone kama mtapata zenye zinawafit, si ndio? So hizo hizi pia unabeba zingine unaenda una reduce. Unavanga toja? Uvangi?
Sasa hizi ni za wanawake. Mtajaribu tu muangalie. Kama hii inaweza kutosha. Hii inaweza.
Eh.
Unajaribu tu, kama haikutoshi si unapeleka tu
Inakunjwa huku kidogo.
Inakunjwa kidogo, si ndio? Yes. Hii utabeba. Totoa. Na hapa hata kuna nguo sijui kama zinaweza toshea mtoto wetu.
Wisdom.
Za mtoto siko hapa pia. Kuna hizi.
Bado itasaidia kama wakati pampers haija nini. Unamvalisha hii.
Sawa, chagueni nguo ziko hapo. Chague. Uone kama utapata nguo. Si ndio?
Hii inaweza mtosha time ya baridi kweli. Juu.
Hii kinyaza Joshua si inaweza vaa.
Hii bado inaweza nisaidia.
Si hii Joshua anaweza vaa.
Hiyo size yake hiyo.
Hii size yake.
Thank you very much.
Hii inaweza kutoshea madam.
Gani? Hiyo ni kubwa sana.
Hii ni mzuri kwanza ya bed. Joshua pale. Kwa bed ni kufanya tu hivi.
Kwa nguo, hii nguo ni smart.
Hiyo ni kubwa sana.
Ni smart, utaitengeneza. Unachukua unaitengeneza.
Nasema achukue ile kitu anapenda juu kuna mwingine pia anataka. Atakuja pia na yeye apate ki. Si ndio? Joshua hii. Hii si yako. Kama ni kubwa. Au akoje?
Kako poa.
Na hii ni kubwa.
Bado iko sawa.
Hii napunguza huku tu kwa kiuno.
Utabeba hii. Hii ni kubwa.
Hiyo ni kubwa sana.
Si kubwa tunaziweka
Morini hizi za wanawake.
Na hii
Ona hii white.
Hii ni nono sana. Hiyo ni nono sana.
Ni nono.
Google.
Hiyo ni kubwa.
Si napeleka kwa fundi ananifinyia hapa na hapa.
Na maisha inasonga.
Wow.
Nasema uvangi toja. Kwa nini? Ni church.
Sijaivaa.
Hujaipenda?
Eh.
Na hii?
Hiyo iko sawa.
Shika, shika, shika. Unaziweka hapo, si ndio?
Naziweka hapo.
Iko aje? Hii ni kubwa.
Pia ni mrefu.
Unaziweka hapo, mtu mwingine akikuja na yeye anapata. Na hii?
Hiyo ni kitambaa. Manguo.
Hii ni nguo, hii ni design yake, hii iko sawa.
Kitambaa.
Design yake.
Hii ni ile inavaliwa. Wow, smart.
Sawa.
Hii ni dress.
Oh, si unaona ni yenye inakaa kama nini?
Hiyo longi.
Joshua, hii si ni yako?
Hii iko sawa kabisa kabisa.
Hiyo ni yako.
Hii ni yangu kabisa. Wow.
Wow. Wako umefurahia.
Mpaka kuna vitabu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Mpaka vitabu hapa. Nataka kusoma kwanza.
Hii nayo ni dress. Ni kubwa sana.
Unavaanga vitambaa?
Sinajifunganga.
Kwanza haka ni kazuri.
Sasa nikasema sana nikakukaa hivi.
Unaona
Kani kazuri kwanza kamama pale. Kwanza wakati uko na mkamimba hivi unakafichanga tu hivi.
Kai.
Uongeze katoto.
Pana.
Ni mapema. Shika.
Sasa lazima tujue maisha ya Wisdom iko sawa kabisa.
Ndio hii ndo.
Hii iko aje?
Hiyo ni dress.
Iko sawa. Ndio wewe ni mtu wa dress. Siache. Na hii
Hiyo iko sawa. Mimi nataka tu skirt.
Skirt.
Si ndio sinapeleka tu zinapunguzwa.
Joshua, hii ni yako.
Hii bado naweza peleka itengenezwe.
Lakini hii shati si ya kutengenezwa.
Hiyo ni yako.
Hiyo ni size yako.
Wow. Mpaka na smile. Ah, pia hii ni yako Joshua. Wewe Joshua umebahatika sana.
Hiyo mguu iwezi ingia chini.
Bua.
Nimeiangalia hii.
Eh. Hii ni yako ama ni kadogo?
Mguu iwezi pita hapa.
Hmm? Oh.
Haiwezi pita.
Yenye nataka oh. That's good. So guys, wengine pia kama uko hapo manzi na una nguo unakujia, usiogope. Bora tu kubali kurekodi. At least tunaonyesha wenye wali support kuna kitu tumefanya, si ndio? Na pia kama uko na uwezo wa kutuma pesa, just tuma tuende tununue maguo Gikomba. Zikae hapa studio. Watu jua uzuri wa nguo ni itafanya ni kazuri hapa.
Hii bado iko safi.
Weka tu pale. Hii ni yako pia. Unavanga hizi?
Eh.
Hiyo ni ya ndani ama ni ya juu?
Hii sinayo si ni kama skirt tu.
Joshua, hii inaweza vaa.
Hii ni kubwa.
Joshua. Inaweza vaa.
Hii ni ya wanawake. Ama kuangalia.
That's good. Ah, haka ni kako direct.
Gani?
Hii ni kubwa.
Hiyo ni kubwa sana.
Hii ni kubwa. Kwa mwingine atakuja aivae, si ndio? Joshua. Na hii. Utachukua hii.
Hii ni type yao.
Hizo ni material mzuri.
Hii ni dress ama ni nguo?
Hii ni gani hii?
Hii ni ya wanawake hii, huyu ndiye anaweza jua kuinini.
Hii ni mgongo wazi.
Unavaa
Unavaa na unafunga nyuma.
Unajua hii ni rongi na ni nguo, si ati Ama hii ni nini? Si miguu.
I think bagi yangu imefika mwisho. Acha nirudishe hizi zingine. Ndio at least mwingine akikuja na yeye atachagua. Na ndio tujue tumechange maisha.
We thank you very much.
Na hiyo ni gani? Hii ni skirt.
Utachukua.
Hiyo unaweza tengeneza.
Nzuri yako.
Hii.
Hizi ni zenye unachukua?
Ah, ndizo hizi.
Hiyo ni kubwa. Ukule, ukule bana. Ukule ukue mkubwa hata wewe.
Sina kula.
Ni kukula kabisa.
Atakuwa tu ni ile stress za mtoto ndio zilikuwa zina.
Achia mafansi wakuwe na stress zako. Wakikusupport. They will do that. Si ndio?
Wow.
Guys, bado nguo hazijaisha, ziko tu hapo. In case you are there manzi, just hurry up man before kila kitu iweze kuisha. Yes, by the way kuna mafans pia alikuwa ananiambia watakujia. So I'm still waiting.
We are so grateful. Kasweta ndio aka kazuri kata kutosha. Hii hapana. Hizo pia alifanya vizuri we, kunazo mingi sasa.
Kubwa.
Wow.
Chagueni bila stress.
Hiyo ni kubwa.
Hako ni kasweta.
Hii ni sweta
Ona haka ni saizi yako. Si ndio? Wow, haka tena.
Nduva hiyo.
Waka
Hiyo si ni nono.
Hapana.
Kavae kavae hata at least. Ah, ako ni kazuri sana kwanza kakwenda kali. Hey, na unataka kuacha.
Unasema ni
Wow, hebu angalia hapa.
Eh?
Hii ni nono.
Hiyo inaenda na mwili yako, unasema ni nono, kwani wewe hujui kwa inakutosha?
Hebu weka mikono hivi. Eh, si unaona kwanza hapa kiwa umetokelezea pale kanisani. Baraka kutoka kwa Mungu.
Unaona nakutoa smart.
Unakuwa ni mama wa kanisa.
Kai.
Si ndio? Yes.
Kablouse. Ona aje haka.
Kwa sawa. Si ni kama tu hii yenye nimevaa.
Mtano yote.
Hiyo hapana. Hiyo hapana.
Sawa. Weka hizi.
Sasa tunaweka wapi?
Hapo tu.
Na hizi zetu tunabebewa.
God bless you, God bless you, God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Yes guys. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Joseph, tuambie hawa watu. Tuwaibie kawimbo. Tukimalizia.
Hebu waimbie wewe.
Tuambie mumbarikiwe. Simama, simama nikuonyeshe. Simama. Nataka mtuseme hivyo. Mumbarikiwe, mumbarikiwe sana.
Mbarikiwe.
Nataka tuanzie sisi wote. Mumbarikiwe.
Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana, mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana.
Sema.